Novella.
Gani mtazamaji wa Nje ya Box TV, karibu katika Novella. Hichi ni kipindi kinachokuletea stori mbalimbali zenye kufurahisha, kuburudisha, kuelimisha, kukuhuzunisha na wakati mwingine hata kukuchekesha. Basi leo hii siku ya tarehe 31, leo katika Novella tunaenda kukupa asili na historia kamili kwa muktasari tu juu ya asili sahihi ya sikukuu hii ya mwaka mpya, sherehe mbalimbali za mwaka mpya ni wapi zilikoanzia. Na si hivyo tu, lakini pia katika siku hii ya leo tutaweza kukujuza mambo usiyoyafahamu kabisa kuhusiana na sherehe hii. Langu jina ni Judith Isaac, ambatana nami hadi mwisho uweze kufahamu. Asili ya mwaka mpya. Mwaka mpya ni sherehe maarufu sana duniani. Labda kila mtu angependa kujua jinsi maadhimisho haya yalivyoanza, asili yake na kila kitu ambacho ni muhimu juu ya maadhimisho haya. Hebu nikufahamishe kwa muktasari chanzo cha tukio hili. Mwanzo wa mwaka mpya ulianza wakati wa enzi ya wafalme mbalimbali wa Kirumi. Wao walifikiria kuadhimisha siku maalum ambayo lazima isadifiane na siku ya mwanzo na mwisho wa mwaka. Maadhimisho ya kwanza ya sherehe za mwaka mpya yalishuhudiwa huko Mesopotamia karibu miaka 2000. Ilisherekewa na Wamisri, Waajemi na Wafoeniki katika zama za equinox katikati ya mwezi Machi, ilhali Wayunani wakisherehekea katika kipindi cha majira ya baridi. Kwa mujibu wa kalenda ya kale ya Kirumi, mwaka mpya uliangukia Machi tarehe 1. Kalenda hii ilikuwa na miezi 10 tu na Machi ilikuwa mwezi wa kwanza wa mwaka. Kalenda hii asili yake ni mzunguko wa mwezi, ikianzia majira ya kuchipua na kumalizia na majira ya vuli. Ni Numa Pompilius, mfalme wa pili wa Roma, ndiye aliyeugawa mwaka katika miezi 12 ya mzunguko wa jua na kuongeza miezi ya Januari na Februari. Mwaka mpya ukabadilishwa na kuwa Januari kutokana na mwezi huo kusadifu mwanzo wa miaka ya kiraia katika Roma. Lakini jambo hili halikukubaliwa kikamilifu na watu wa Roma, na wao waliendelea kuadhimisha mwezi wa Machi. Kaisari wa Roma Julius Caesar alitangaza rasmi kuwa Januari 1 ndiyo mwaka mpya mnamo mwaka 46 BC. Warumi walikuwa wakimwabudu mungu Janus ambaye alikuwa na nyuso mbili, moja ikiangalia mbele na nyingine ikiangalia nyuma. Mwezi wa Januari ulipewa jina la mungu huyo wa Kirumi na kumpa Kaisari wazo la kuanzisha Januari kama mlango na mwaka mpya. Inasemekana kuwa Kaisari aliisherehekea Januari 1 kama mwaka mpya kwa kuyaamuru majeshi ya mapinduzi ya Wayahudi kurudi nyuma. Watu wakaanza maadhimisho ya mwaka mpya Januari 1 baada ya miaka mingi. Waliadhimisha mwanzo wa mwaka kwa kuzirejesha sheria za zamani kabla ya amani kuenea. Watu wakajua kuwa Januari ndio mwezi wa kwanza wa mwaka pamoja na utamaduni wa kufuata kalenda ya Julian. Katika kipindi cha zama za kati, sikukuu za kipagani zilipewa umuhimu mkubwa na Machi 25 ilitangazwa kama mwanzo wa mwaka mpya. Machi 25 iliitwa kuwa ni siku ya bishara, yaani siku ya kupashwa habari Bikira Maria na Gabriel kwamba atamzaa Yesu Kristo. Baadaye mfalme wa Uingereza alitangaza kuwa tarehe 25 Disemba, yaani siku aliyozaliwa Yesu, lazima iadhimishwe kama mwaka mpya. Takriban miaka 500 baadaye, Papa Gregory wa 13 aliipiga marufuku kalenda ya zamani ya Julian na kuanzisha kalenda ya Gregory ambayo ilijumuisha mwaka mrefu wenye siku 366 ambao mwezi wa Februari unakuwa na siku 29 baada ya kila miaka minne ili kudumisha uwiano kati ya msimu na kalenda. Mnamo mwaka 1582 kalenda ya Gregory ilianzishwa kusherehekea mwaka mpya katika siku ya kwanza ya Januari. Basi kwa kuwa tayari umekwisha fahamu asili ya sherehe ya mwaka mpya, sasa tuendelee zaidi ili uweze kufahamu mambo mengine yanayoihusu sherehe hii. Sherehe ya kwanza ya mwaka mpya ilianza miaka 4000. Julius Caesar almaarufu kama Kaisari, mfalme mkuu wa Roma, alikuwa wa kwanza kutangaza Januari 1 kuwa siku kuu ya kitaifa. Aliuita mwezi huo baada ya Janus, mungu wa Kiroma wa milango na malango. Janus alikuwa na nyuso mbili, moja ikitazama mbele na nyingine ikitazama nyuma. Kaisari alihisi kwamba mwezi unaoitwa kwa jina la mungu huyo ungefaa. Takriban watu milioni 1 hukusanyika katika uwanja wa Times Square mjini New York ili kutazama mpira ukidondoshwa. Kushuka kwa mpira katika mkesha wa mwaka mpya wa Times Square kulikuja kwa sababu ya marufuku ya fataki. Mpira wa kwanza mnamo 1907 ulikuwa wa pauni 700 na uliwashwa kwa taa za watt 25. Taa hizo zilikuwa 100. Mpira wa sasa unatia aibu mzee. Shukrani kwa teknolojia. Leo imefunikwa katika fuele 2688. Inawashwa na taa 32,000 za LED. Ina uzito wa pound 11,875 na kipenyo cha futi 12.
Ndiye ishara ya kawaida inayohusishwa na Christmas. Basi, mwaka mpya wa mtoto ndiyo ishara inayohusishwa zaidi na kulikisia mwaka mpya. Mtoto wa mwaka mpya mara nyingi huonekana katika diaper, kofi nyeusi ya juu na sash inayoonyesha nambari za mwaka mpya. Hadithi inasema kwamba anakuwa mzee wakati wa mwaka. Bila shaka tayari umeshafahamu kuhusu asili ya sherehe hii kubwa, sherehe ya mwaka mpya. Nami hadi kufikia hapa sina la ziada isipokuwa tu kukutakia heri ya sikukuu hii ya mwaka mpya na nakuombea heri na fanaka nyingi kutoka kwa Mwenyezi, ili mwakani pia panapo majaliwa tuweze kukutana tena na kusherehekea tena. Endelea kufuatilia novela katika hii TV ya Nje ya Box. Jina langu ni Judith Isaac.
Everything you know is in your mind.
Novella.